Kuliko pointi walizozipata katika ligi kuu ikiwa bingwa kwenye ligi bora 27, sio tu Tanzania. Tanzania hapa tangu ianzishwe ligi kuu Tanzania bara mwaka 1996 kutoka kuitwa ligi daraja la kwanza, hakuna timu imetoa ubingwa ikiwa na mabao mengi kuliko idadi ya pointi isipokuwa Yanga wamefanya hivyo msimu huu.
Ndio.
Lakini kwenye ligi bora 27 barani Afrika kwa taratibu za CAF tunazungumzia ligi namba 1 ambayo ni Misri, ligi namba 2 Morocco, namba 3 Afrika Kusini, 4 Algeria, 5 Tanzania.
Okay. Ndio.
Tutaendelea kuwataja hapo, lakini ya 25 ni Eswatini, lakini kuna Niger, halafu kuna Burkina Faso ya 27.
Okay.
Hapa katikati kuna ligi nyingi tu. Zote hizi hakuna kwa msimu 2024-25 uliokamilika ambako bingwa kafunga mabao mengi kuliko points.
Ndio.
Waliofanya hivyo hata Ulaya ni Liverpool, ni Barcelona, ni Bayern Munich na PSG katika zile ligi tano bora za Ulaya.
Okay.
Huko nimeenda mbali sana.
Sawa.
Nikionyesha kwamba kwenye michuano ya ndani Yanga walikuwa wazuri sana kwenye kufunga. Hata kombe la shirikisho la benki CRDB, Yanga wamecheza mechi 6. Unajua hizi timu za ligi kuu kwenye kombe la shirikisho CRDB huwa wanaanzia raundi ya pili, ya tatu, ya nne, alafu robo, nusu, alafu fainali.
Ndio.
Kwenye mechi 6 Yanga wamefunga mabao 22. Wameruhusu mabao mawili tu. Mgogoro wangu ambao ndo nakumbushia hapa kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika CAF, ambako Yanga msimu huu Yanga walishia makundi. Sababu zinaweza zikawa nyingi, lakini mojawapo kubwa naiona ilikuwa ni Yanga katika uwezo wake kubadilisha nafasi kwa mabao. Mpira kuweka wavuni, ambalo hili ni jukumu la mchezaji mmoja mmoja, hawakufanya vizuri sababu mashuti 14 wastani kwa mechi kutokana na mashuti 84 kwenye mechi 6.
Yeah.
Alafu anafunga goli 5.
Goli 5.
Maana yake ni nini sisi na watazamaji wako MBWADUKE Star Sport Next Level ni kwamba uwezo wa Yanga kubadilisha nafasi kwa mabao kwenye ligi ya mabingwa msimu uliomalizika ulikuwa ni asilimia 5.9 plus around asilimia 6.
Ndio.
Yaani Yanga wakipiga mashuti 100 yanayoingia wavuni ni mashuti 6. 94 ama yanachezwa na makipa au buu.
Ama yanakwenda nje ya lango.
Yes. Sasa hili ni eneo ambalo binafsi naona lilichangia kuwafanya waishie walipoishia msimu huu, tofauti na msimu wa nyuma yake ambapo Yanga walifika robo finali wakatolewa kwa mbinde na Mamelodi Sundowns kwa mikwaju ya penalty baada ya bila bila kwa Mkapa, bila bila kule Pretoria Afrika Kusini, ambapo ni mechi ambayo kwa aliyefuatilia Yanga kwa kiwango walichokionyesha, kwa jitihada walizofanya, pengine walistahili kupata matokeo bora zaidi, kwa sababu tukio maarufu lilikuwa dakika 58 59, Stephaneazizki alipiga shuti liligonga mtambaa panya, likaonekana kuvuka lango, lakini mwamuzi Dahane Beida na wasaidizi wake chumba cha VAR hawakuipa manufaa waliostahili Yanga.
Okay. Ndio. Yes. Yeah. Okay.
Matokeo yake mechi ilisha bila bila, Yanga wakatolewa kwa mikwaju ya penalty. Lakini msimu huu ilikuwa tofauti.
Yeah.
Mechi kwa mfano dhidi ya Al Hilal Omdurman kwa Mkapa, dakika 90 Yanga walipiga mwingi zaidi, umiliki wa mpira zaidi ya asilimia 60, wakapiga mashuti 15, matano yamelenga shabaha, hakuna goli. Al Hilal Omdurman wakati huo akifundishwa na Florent Ibenge ambaye hivi sasa yupo Azam, mechi nzima walipiga mashuti matano, mawili on target, yote kamba.
Yes.
Umeshaona ilivyokuwa, ni mfano tu.
Yeah.
Sasa kwa sababu hiyo, ili eneo la mwisho binafsi naona kuna haja kumpata mshambuliaji katili wa kuja kuwapa changamoto aliyopo, kwa sababu Dube excellent kwenye ligi kuu msimu huu.
Yeah.
Dube ni mchezaji namba 3 kwa kupiga mashuti mengi kwenye ligi kuu kuliko wachezaji wote kwenye ligi kuu katika timu 16.
Bana, mambo vipi mwanamichezo mwenzetu? Karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco, lakini leo nimefunga safari moja kwa moja kumfata mwamba kweli kweli mwenye takwimu zake mjini. Baada ya kitambo kirefu, leo wakali wa hizi kazi tumerejea, si mwingine, tumekuja kumfata mzee wa data MBWADUKE Stars Sport Next Level. Ungana nasi sako kwa bako ili uweze kusikia madini na mambo mazuri kweli kweli kutoka kwake. Lakini taarifa kubwa bwana ni usajili ndani ya klabu ya Yanga, halafu utakwenda kusikia madini kuelekea kimataifa, lakini zile small small details pia utakwenda kuzisikia kwa undani zaidi. Je, nini hasa ambacho tumekuandalia? Endelea kuwa nasi tuzungumze naye mzee wa data Ramadhani Mbwaduke, MBWADUKE Stars Next Level.
Sports Next Level. Eh bwana, hebu mkono wako bwana.
Uko vizuri?
Mwenyezi Mungu ajalie kheri. Hofu kwako.
Habari za siku mbili tatu.
Mimi niko vizuri kabisa.
Ndio.
Tena kabla hatujaendelea, kwanza nimpe hongera.
Yeah. Ndio.
Hongera unajua anaipata nani? Shemeji yangu, Mama Cisco, kwa sababu kuna mabadiliko makubwa sana.
Ala. Okay.
Tabasamu, lakini pia shavu dodo, bwana, yako mengi. Ingekuwa na kupongeza wewe ningekwambia kongole, lakini kwa sababu shemeji yangu, hiyo hongera ndio inamtosha zaidi.
Yeah. Ndio.
Yatosha.
Bana, Ni Ramadhani Mbwaduke huyo mzee wa data, na ndio maana tunasema leo tumekuja kukupa kitu kilicho bora zaidi, yaani tunamaanisha zile small small details utakwenda kuzisikia hapa kutoka kwake mzee wa data. Bana, hiki kitambo hivi watu wamemiss ma vitu kutoka kwa Cisco, kutoka kwa mzee wa data, lakini leo utakwenda kuyafuata. Ungana nasi tu sako kwa bako ili usilelee matangazo jadidi kweli kweli yasiyokuwa na shida wala shaka yoyote. Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, nataka tutazame sasa taarifa za usajili ndani ya kikosi cha Young Africans.
Naam, naam.
Taarifa ni nyingi kweli kweli, lakini swali langu ni dogo sana kwa hawa wachezaji ambao wanaotajwa kusajiliwa ndani ya kikosi cha Yanga, na ukitazama Young Africans ni miongoni mwa wawakilishi kutoka kwenye ardhi ya Tanzania kwenye kombe kubwa Afrika kwa maana ya Champions League.
Yeah. Ndio. Yeah. Ligi ya mabingwa. Yeah.
Je, sajili hizi ukizitazama vizuri, Ramadhani Mbwaduke mzee wa data, je, zina tija na kufanya Young Africans kupeperusha vyema bendera ya taifa hili kulingana na wapinzani ambao watakutana nao?
Kitu cha kwanza naona Cisco bado hujaacha ukorofi wako. Unajua kwa sababu gani? Mpaka sasa kwenye usajili rasmi mnaojua mimi kuelekea msimu wa 25-26 kwa Yanga wananchi, baada ya kutoa taji la ligi kuu Tanzania bara, kombe la shirikisho la benki CRDB, kombe la Muungano, kombe la Toyota, ngao ya jamii, lakini mchezaji ambaye mpaka dakika ametajwa rasmi ni Musa Balakonte, kiungo wa kimataifa kutoka Guinea, umri miaka 21, bado bwana mdogo, urefu zaidi ya futi 6, guu lake lenye nguvu zaidi la kulia.
Ndio. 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 Okay.
Ametambulishwa rasmi kwa maana kwamba Yanga inaongeza idara yao ya kiungo kuwa kali zaidi. Maana baada ya msimu huu kufanya vizuri sana kwenye ligi kuu Tanzania bara kwa kufunga idadi ya mabao 83 ambayo hayajawahi kufungwa tangu ligi kuu Tanzania bara ianzishwe mwaka 1996 kutoka kuitwa ligi daraja la kwanza, bado tena wanaenda kuongeza nguvu eneo hilo.
Ndio.
Ndo ambaye ninamfahamu kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao wapya wa uhakika. Sasa hao wengine mimi bado sijapata taarifa rasmi juu ya fulani na fulani na fulani. Sasa kidogo hapa napata mushkili, iko vipi?
Bwana Ramadhani Mbwaduke, kwa mujibu wa vyanzo vyangu na mujibu wa vyanzo vya uhakika kweli kweli ndani ya klabu ya Young Africans, lakini pia na kwa namna moja ama nyingine, na wewe huenda umewasikia nyota hatari kweli kweli ambao wanahusishwa kwa maana ya Musa Barakonte kusajiliwa, lakini Doumbia pia inasemekana deal done, bila kusahau pia Celestin Ecua ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatajwa, lakini yupo pia mchezaji kutoka kwa majirani zao Mohamed Hussein Shabalala na wengine ambao wanatajwa.
Yeah. Okay. Yeah. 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 Okay. Yeah. Yeah.
Je, sajili hizi ambazo zinazungumzwa sana ndiyo hizi ambazo naziunganisha kwenye kikosi cha Yanga, na tufanye tathmini kuelekea kwenye mashindano ya kimataifa, uwezo wao na kwa namna ambavyo wanaweza kuisaidia Young Africans kwenye mashindano ya kimataifa.
Yeah.
Ramadhani Mbwaduke.
Yeah, umeliweka vizuri. Kwenye eneo la tetesi, jamani, ndugu watazamaji, Mbwaduke Star Sport Next Level, Kings Media. Huyu mwamba kwenye tetesi yuko vizuri. Sina ubishi katika hilo.
Kabisa.
Lakini hapa aliyeniuliza ndio maana nilijihami kwa sababu hilo sio eneo langu. Mimi eneo langu mchezaji XY akitua atafanya nini, ataleta athari gani kwenye timu.
Yeah.
Lakini kwa sababu wewe umesema, mimi nafanyaje sasa hapa? Na wewe ndio mzee wa tetesi.
Kabisa.
Sasa kwa hao uliowataja wote binafsi naona ni wachezaji wazuri endapo Yanga itafanikisha dili zake, kwa sababu so far mpaka sasa ni Musa Balakonte. Lakini kuna eneo moja ambalo naamini wanafahamu kama ninachokifanya, labda kukumbusha kwenye eneo la ushambuliaji. Binafsi naona kana kwamba panahitaji ama kupata mtu mwingine, lengo kwenda kuwachachawiza waliopo, kuwapa changamoto waliopo, waongeze ubora wao katika kuweka mpira wavuni hususan kwenye michuano ya kimataifa.
Yeah. Yes. Ndio.
Ama huyu atakayekuja awe na uwezo wa kufunga sana, au kitendo chake cha kuwepo kuwafanya kina Prince Mpumelelo Dube na wenzake katika eneo la mwisho, kwa sababu Yanga mfumo wao kucheza baada ya golikipa kuna walinzi wanne, kuna viungo wawili wa ukabaji, viungo watatu wa ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja.
Yeah.
Sasa yule wa mwisho kule ndo ambako natamani kwamba waongezewe changamoto ili wafanye vizuri zaidi.
Yes.
Huyu atakayekuja awe na uwezo huo ili yeye mwenyewe ndo achukue hiyo jukumu au afanye kina Dube wachangamke zaidi, kwa sababu talanta, kipaji cha kufunga wanacho, basi watumie vizuri ndani ya kikosi cha wananchi Yanga.
Okay.
Ninasema hivyo mahususi kwa michuano ya kimataifa, kwa sababu kwenye ligi kuu Tanzania bara hapa hakuna mushkel, hakuna swali, kwa sababu Yanga walichokifanya msimu huu ni rekodi.
Sawa. Kabisa.
Wamefunga mabao 83. Ndio timu pekee ambayo imefunga mabao mengi kuliko Pointi walizozipata katika ligi kuu ikiwa bingwa kwenye ligi bora 27, sio tu Tanzania. Tanzania hapa tangu ianzishwe ligi kuu Tanzania bara mwaka 1996 kutoka kuitwa ligi daraja la kwanza, hakuna timu imetoa ubingwa ikiwa na mabao mengi kuliko idadi ya pointi isipokuwa Yanga wamefanya hivyo msimu huu.
Ndio.
Lakini kwenye ligi bora 27 barani Afrika kwa taratibu za CAF tunazungumzia ligi namba 1 ambayo ni Misri, ligi namba 2 Morocco, namba 3 Afrika Kusini, 4 Algeria, 5 Tanzania.
Okay. Ndio.
Tutaendelea kuwataja hapo, lakini ya 25 ni Eswatini, lakini kuna Niger, halafu kuna Burkina Faso ya 27.
Okay.
Hapa katikati kuna ligi nyingi tu. Zote hizi hakuna kwa msimu 2024-25 uliokamilika ambako bingwa kafunga mabao mengi kuliko points.
Ndio.
Waliofanya hivyo hata Ulaya ni Liverpool, ni Barcelona, ni Bayern Munich na PSG katika zile ligi tano bora za Ulaya.
Okay.
Huko nimeenda mbali sana.
Sawa.
Nikionyesha kwamba kwenye michuano ya ndani Yanga walikuwa wazuri sana kwenye kufunga. Hata kombe la shirikisho la benki CRDB, Yanga wamecheza mechi sita. Unajua hizi timu za ligi kuu kwenye kombe la shirikisho CRDB huwa wanaanzia raundi ya pili, ya tatu, ya nne, alafu robo, nusu, alafu fainali.
Ndio.
Kwenye mechi sita Yanga wamefunga mabao 22. Wameruhusu mabao mawili tu. Mgogoro wangu ambao ndo nakumbushia hapa kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika CAF, ambako Yanga msimu huu Yanga walishia makundi.
Yes.
Sababu zinaweza zikawa nyingi, lakini mojawapo kubwa naiona ilikuwa ni Yanga katika uwezo wake kubadilisha nafasi kwa mabao. Unajua kwa sababu gani Sisco?
Ndio.
Kwenye kundi lao la A ambako vinara walikuwa Al Hilal Omdurman, wa pili MC Alger, Yanga, alafu wa mkiani walikuwa TP Mazembe. Yanga walimaliza na pointi 8. Walifunga mabao matano, waliruhusu mabao 6.
Okay.
Umeshaona?
Yeah.
Mabao matano sio issue. Issue ni kwamba uliyafunga kwa kufanya jitihada zipi kama timu kwenye kufika eneo la mwisho. Yanga kwa wastani kwa mechi wao ndio walikuwa vinara kufika eneo la mwisho kwa wapinzani na kupiga mashuti mengi kuliko timu zote zilizofuzu hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika msimu uliomalizika.
Ndio.
Nazungumzia wastani kwa mechi kwa sababu Yanga mechi sita walipiga mashuti 84, kwamba timu ilifika mwisho, halafu mtu wa mwisho aliyekutwa na mpira kuweka wavuni, ambalo hili ni jukumu la mchezaji mmoja mmoja, hawakufanya vizuri sababu mashuti 14 wastani kwa mechi kutokana na mashuti 84 kwenye mechi sita.
Okay. Yeah.
Alafu anafunga goli 5.
Goli 5.
Manake ni nini sisi na watazamaji wako MBWADUKE Star Sport Next Level ni kwamba uwezo wa Yanga kubadilisha nafasi kwa mabao kwenye ligi ya mabingwa msimu uliomalizika ulikuwa ni asilimia 5.9 plus around asilimia 6.
Ndio.
Yaani Yanga wakipiga mashuti 100 yanayoingia wavuni ni mashuti 6. 94 ama yanachezwa na makipa au buu.
Ama yanakwenda nje ya lango.
Yes. Sasa hili ni eneo ambalo binafsi naona lilichangia kuwafanya waishie walipoishia msimu huu, tofauti na msimu wa nyuma yake ambapo Yanga walifika robo finali wakatolewa kwa Mbinde na Mamelodi Sundowns kwa mikwaju ya penalty baada ya bila bila kwa Mkapa, bila bila kule Pretoria Afrika Kusini, ambapo ni mechi ambayo kwa aliyefuatilia Yanga kwa kiwango walichokionyesha, kwa jitihada walizofanya, pengine walistahili kupata matokeo bora zaidi, kwa sababu tukio maarufu lilikuwa dakika 58 59, Stephaneazizki alipiga shuti liligonga mtambaa panya, likaonekana kuvuka lango, lakini mwamuzi Dahane Beida na wasaidizi wake chumba cha VAR hawakuipa manufaa waliostahili Yanga.
Okay. Ndio. Yes. Yeah. Okay.
Matokeo yake mechi ilisha bila bila, Yanga wakatolewa kwa mikwaju ya penalty. Lakini msimu huu ilikuwa tofauti.
Yeah.
Mechi kwa mfano dhidi ya Al Hilal Omdurman kwa Mkapa, dakika 90 Yanga walipiga mwingi zaidi, umiliki wa mpira zaidi ya asilimia 60, wakapiga mashuti 15, matano yamelenga shabaha, hakuna goli. Al Hilal Omdurman wakati huo akifundishwa na Florent Ibenge ambaye hivi sasa yupo Azam, mechi nzima walipiga mashuti matano, mawili on target, yote kamba.
Yes.
Umeshaona ilivyokuwa?
Yeah.
Ni mfano tu. Sasa kwa sababu hiyo, ili eneo la mwisho binafsi naona kuna haja kumpata mshambuliaji katili wa kuja kuwapa changamoto aliyopo, kwa sababu Dube excellent kwenye ligi kuu msimu huu.
Yeah.
Dube ni mchezaji namba 3 kwa kupiga mashuti mengi kwenye ligi kuu kuliko wachezaji wote kwenye ligi kuu katika timu 16.
Okay.
Iko vipi? Namba 1 alikuwa Jean Shaua, mashuti 72, mashuti ya kulenga lango 42.
Ndio. Sawa.
Namba 2 alikuwa Stephaneazizki, japo amekwenda Wydad Casablanca, lakini alishapiga mashuti 65.
Ndio. Okay.
Namba 3 ni Prince Mpumelelo Dube, mashuti 55.
Okay.
Akafunga mabao 13, assist 8, kachangia mabao 21. Excellent. Mgogoro wangu mimi uko kimataifa kwenye CAF.
Ndio.
Sasa kwa swali lako ulilouliza baada ya maelezo yangu yote haya ni kwamba kwenye michuano ijayo hii ya 25-26 hatua ya makundi kwa viwango vya CAF vilivyopo, kama tunasema ile kitu ceteris paribus, kila kitu kiwe kama kilivyo, basi maana yake wale wa juu katika top 8 Wakifuzu kwa michuano ya Ligi ya Mabingwa hatua ya makundi, ndo ugumu unapoanzia.
Sawa. Kila kitu kama kilivyo. Ndio.
Iko hivi Sisco.
Yeah.
Utaratibu wa CAF ilivyo, baada ya timu 16 kufuzu hatua ya makundi, zinaangaliwa katika zilizofuzu.
Ndio.
Ubora unapangwa kuanzia wa kwanza mpaka wa mwisho katika ile tunasema descending order. Yaani wa kwanza anakuwa juu, alafu wa pili, wa tatu, wa nne.
Okay.
Wa nne wale wa kwanza, yani top 4 ndo zinaitwa poti 1.
Yes. 41. Okay.
Ambazo kwa kawaida kwenye kupangwa kwenye makundi hawakutani wao. Kama kukutana ni robo finali, nusu na finali.
Finali.
Kwa hiyo wale poti 1 hawakutani, ni majanti watupu.
Sawa.
Alafu zinazofuatia sasa ya 5, ya 6, ya 7, ya 8 inaitwa poti 2. Ya 9, ya 10, 11, 12 inaitwa poti 3. Alafu ya 13, 14, 15, 16 inaitwa poti 4.
4.
Hizi ni zile zilizofuzu hatua ya makundi. Nadhani tunaelewana vizuri.
Okay. Yes.
Kwa hiyo sasa
Yeah.
ukiangalia kuanzia namba 1 na kwenda, utagundua timu ambazo zitaingia katika poti 1 endapo tu, hapa narudia sana ile neno, kwa sababu timu inaweza iko katika viwango vya juu vya ubora, lakini kwenye nchi yake haijapata tiketi ya kufuzu hatua ya makundi, au haijapata tiketi ya kushiriki michuano yenyewe, maana hiyo hatuwezi tukaihesabu, au imefuzu imefuzu kutoka kwenye nchi yake tiketi ya kushiriki ligi ya mabingwa, lakini ikatolewa.
Yeah. Yes. Ya sawa. Yes. Alafu katolewa kabla ya kwenda katika makundi.
Na mfano, kabla sijaendelea, Petro Atletico katika msimu huu ilikuwa miongoni mwa zile timu ambazo zilipaswa kuwepo katika top 8 kwa viwango vya ubora, lakini na ikapata tiketi nchini kwake Angola wakiwa kama mabingwa, yani katika msimu huu uliomalizika.
Yeah.
Kwenye mechi za kuwania kufuzu hatua ya makundi wakakutana na AS Maniema ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Okay. Yeah.
Wakapigwa na kina Aji Basiala. Kuna kipindi alikuwa anatajwa naye.
Basi yala.
Walipopigwa maana yake hawakufuzu hatua ya makundi. Kwa hiyo sio kwamba ukiwa juu kwenye viwango vya ubora basi wewe kwenye makundi utakuwa pote. No.
Okay.
Ukishakuwa juu lazima ufuzu hatua ya makundi.
Okay.
Sasa endapo zote zitafuzu, ndio maana nikasema kila kitu kibaki kama kilivyo.
Yeah.
Al Ahly watakuwa poti 1, Mamelodi Sundowns poti 1, Esperance de Tunis poti 1, RS Berkane poti 1.
Ndio.
Hizi nilizozitaja kwenye viwango vya ubora ndio timu nne za juu kwa ubora hivi sasa kwa mujibu wa CAF.
Ndio.
Kwa hiyo hizi kama zitafuzu ni poti 1. Poti 2 unajua ikoje?
Ndio.
Poti 2 kama zitafuzu zitakuwa kama ifuatavyo. Kuna Mnyama Simba, kuna Pyramids, kuna Yanga, kuna Al Hilal Omdurman.
Sawa. Sawa. Sawa.
Hizi zikifuzu hatua ya makundi zitakuwa poti 2.
Sawa.
Mwingine atashangaa, Yanga kwenye viwango vya ubora ya 12, Al Hilal Omdurman ya 11, zote zina pointi 34, ila Al Hilal inakuwa mbele ya Yanga kwa sababu imepata pointi nyingi zaidi hivi karibuni kuliko Yanga, na ndo taratibu za CAF, aliyepata pointi nyingi anakuwa mbele ya mwenzake endapo zimelingana.
Yanga anaingiaje hapo? Yes. Sawa.
Ni kwa sababu zile ambazo ziko juu kule hazijapata tiketi hapa tunapozungumza kutoka kwenye nchi zao. Kwa hiyo sio tu kwamba hazijafuzu, hazitafuzu kwa sababu hazitashiriki ligi ya mabingwa.
Yeah. Okay.
Kwenye viwango vya ubora ziko juu, lakini hazina sifa kushiriki ligi ya mabingwa msimu huu. Hapa nazungumzia timu gani unajua? Sababu nilipozitaja zile nne za juu ndo poti 1, 1 mpaka 4, zinazofuatia kuna Simba, baada hapo kuna Pyramids ambayo Pyramids ina pointi 47, halafu kuna Zamalek ina pointi 42, halafu kuna Wydad Casablanca ina pointi 39, halafu kuna USM Alger ina pointi 37, halafu kuna CR Belouizdad ina pointi 36.
Yes.
Sasa hizi nilizozitaja hapa, CR Belouizdad haijapata tiketi kwa Algeria, kwa hiyo haimo. USM Alger haijapata tiketi kwa Algeria kwa sababu kule bingwa MC Alger, nyingine yenye tiketi ni JS Kabylie.
Yeah.
Kwa hiyo USM Alger haimo, Wydad Casablanca haimo kwa sababu haimo katika zile mbili zilizofuzu ligi ya mabingwa kutoka Morocco ambako ni FAR Rabat pamoja na bingwa RS Berkane.
Sawa.
Lakini nyingine ni Zamalek.
Zamalek.
Zamalek haimo kwa sababu kutoka nchini kwao Misri alipata tiketi ligi ya mabingwa ni timu mbili ambazo ni bingwa Al Ahly, namba 2 Pyramids.
Ndio.
Kwa hiyo hizi nne zote ukiziondoa, matokeo yake sasa hizi zinazofuatia chini hapa Al Hilal Omdurman inapanda, Yanga zinapanda zinaenda kuungana na Simba na Pyramids poti 2 ambazo hizi hazikutani kwenye makundi.
Ndio.
Kama kukutana robo, nusu na fainali. Hapa tumeeleka vizuri.
Vizuri sana.
Twende poti 3 ambao sasa kumbuka hizi Yanga, Simba, Al Hilal Omdurman, Pyramids lazima ukutane na mmoja wapo katika wale wanne niliowataja, Al Ahly au Mamelodi au Esperance au RS Berkane.
Ndio. Mame Berkane.
Wao hawakutani kwenye makundi, watakutana na moja kutoka poti 3.
Sawa.
Sisco, hapo 3 unawajua sasa?
Hapana.
Hapa ndo kimbembe ambacho ndo maana nasisitiza usajili wa Yanga wazingatie eneo la kubadilisha nafasi kuwa mabao, kwa sababu Yanga msimu huu walikuwa wanafika kubadilisha nafasi kuwa mabao kuliko kwa kiwango cha chini.
Nataka niwajue. Ndio.
Point 3, kama nao watafuzwa hatua ya makundi ni kama ifuatavyo. Orlando Pirates, unawajua Orlando?
Nzuri kabisa.
Ni wana nusu fainali ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu, walitolewa na Pyramids ya kina Fiston Kalala Mayele.
Okay.
Aliyoharibia ni Fiston Kalala Mayele, tunatambua vizuri. Wako vizuri, ndio poti 3 hiyo. Maana yake kwa lugha nyingine ni kibonde, kwa sababu kuna namba moja mzito sana kwenye makaratasi, anayefuatia ni poti 2 hawa kina Yanga, Simba, alafu poti 3 sasa ndo wanaofuatia kwa uzito ambao ndo Orlando Pirates.
Sawa.
Unajua mwingine ni nani? Petro Atletico ya Angola, halafu kuna ASEC Mimosas, halafu kuna FAR Rabat kutoka Morocco. Kama zitafuzwa hatua ya makundi, hawa ndo wako poti 3.
Okay.
Halafu ukitoka hapo nakwenda poti 4. Poti 4 kwa haraka haraka kuna MC Alger. Wengine inategemea sasa kwenye poti 4 matarajio vyovyote itakavyokuwa, lakini ikumbukwe kwenye makundi zinazofuzwa hatua ya robo finali ni timu mbili.
Yeah.
Mfano Yanga kwenye kundi lake, mfano tu, sisemi iwe hivi maana sio ukasema oho unaanza uchulo mzee wa data, la hasha.
Mfano, yeah. Ndio.
Nasema mfano tu.
Yes.
Pap kutoka poti 1 atoke nani? Hapa nakusakizia wewe taja, atoke kwa mfano nani?
41.
Yeah.
Tie labda Ahali.
Ali poti 1. Ah, ndio umeichagua hiyo. We mzalendo wewe kweli? Au we mluguru wa Ulaya?
Hapana.
Haya sawa, Al Ahli.
Yeah.
Alafu poti 2 ndo Yanga yenyewe.
Ndio.
Hawezi kuingia Simba, hawezi kuingia Pyramids, hawezi kuingia Al Hilal Omdurman kwa sababu kwa poti moja tumeshasema.
Sawa.
Poti 3 aingie nani? Maana kuna Petro, kuna Orlando, kuna FAR Rabat, kuna ASEC Mimosas.
Kaizer. Ah, okay.
Umechukua nani?
Orlando.
Orlando. Haya. Kwa hiyo kuna Al Ahli, kuna Orlando, Yanga. Alafu poti 4 Hamadi. Hamadi kakutana na MC Alger ambayo itakuwa poti 4. Angalia ile kundi sasa hivi. MC Alger ambayo msimu huu walikuwa wote kundi A. Yanga walifungwa mechi ya kwanza kule Algeria.
Yeah.
Kwa Mkapa Yanga walikuwa wanahitajika ushindi wowote ili wajiweke mazingira mazuri ya kwenda robo finali.
Ndio.
Mechi kaisha bila bila. Sababu tunafahamu. Yapo mambo mengi, lakini pamoja na technical bench kubadilishwa. Anyway, stories zisiende huko. Lakini ni kwamba unakutana na MC Alger ambaye ni bingwa Algeria, unakutana na Orlando Pirates ambaye ni mwana nusu finali ligi ya mabingwa msimu huu, unakutana na Ahli ambaye ni mwana nusu finali, ana hasira kwa msimu ujao kwa sababu msimu huu katoka mapema kwa viwango vyake, sababu hapo nyuma amechukua ubingwa kati ya misimu minne iliyopita kachukua mara tatu.
Ndio. Yeah. Okay.
Umeshaona? Yupo Al Ahli, klabu namba 1 kwa ubora barani Afrika ikiwa na pointi 78. Hapo vipi? Ndio maana nasisitiza kwamba pamoja na uimarishaji wa maeneo mengine, Musa Balakonte excellent, kwa sababu anaimarisha eneo la kati katika upishi kwenye progression ya mpira kutoka kwenye build up, kutoka kwenye mabeki hapa wakati kwenda kati, yuko vizuri kwa sababu kwenye michuano ya kombe la shirikisho hizi mechi sita Balakonte kadribo mipira mara 4, hamna aliyewahi kumnyang'anya.
Ndio. Ndio.
100% excellent. Kapigania mipira ya juu 15, kawini 11.
Yeah.
Ufanisi 73%.
Okay.
Mipira ya chini kapigania mipira manake ya chini kapigania 8, kafanikiwa 5.
Okay.
Umeshaona? Kwa hiyo yuko vizuri. Lakini umemtaja na Celestine Ecua, excellent. Lakini anatokea pembeni, Yesu mshambuliaji kinara, anafanya kama ambavyo madhara wapinzani wa Yanga huyapata kutoka kwa Pacome, kutoka kwa Maxi, kwa sababu Celestine Ecua katika ligi kuu ya Ivory Coast kamaliza amechangia mabao 23.
Okay.
Kama wanampata Yanga, ili ni ongezeko muhimu sana kwenye michuano hii inayosema ya kimataifa, kwa sababu akiwa Zoman FC klabu yake mzunguko wa kwanza ligi kuu ya Ivory Coast alifunga mabao 7, assist 4, kichangia mabao 11.
Okay.
Wakamchukua wenye hela ASEC Mimosas. Sijui aliwabembeleza nini, akaenda ASEC Mimosas. Alipomaliza msimu akiwa ASEC Mimosas kafunga mabao 6, assist 6, akichangia mabao 12. Ongeza na yale 11, mabao 23. Yanga wakimpata huyu naye muhimu sana. Lakini ukimtaja Shabalala unayemtaja beki tatu anakuja kuongeza kitu hapo, kwa sababu ndani ya Simba imefunga mabao 69 kwenye ligi kuu Tanzania bara.
Ndio.
Shabalala kafunga goli 1, assist 4 baada ya kucheza mechi 26 dakika 1798. Excellent. Kwenye kombe la shirikisho Simba alifunga mabao 12, Shabalala kafunga goli 1, assist 1. Alifunga goli dhidi ya CS Constantine wakati wanafunga 2-1 kule Algeria. Alitoa assist katika mechi ambayo Simba walishinda 2-2 dhidi ya Al Masry kwenye robo finali.
Ndio.
Mchezaji muhimu sana, kapiga cross 22 zimefika 6 kwenye kombe la shirikisho. Kuwepo kwake manake anaongeza uimara katika kuzuia eneo la kushoto Na kushambulia kwenda kuongeza mapana ya uwanja, akiongeza ushindani kwa Shadrack Isakaboka na waliopo eneo hilo, ili atakayepangwa lazima akazi, kwa sababu anajua ni kizubaa na nyang'anywa namba. Shabalala ni mzoefu, ligi ya mabingwa, kombe la shirikisho, ligi kuu, ana uzoefu mkubwa kama kweli atatambulishwa. Sasa Shabalala, Ekiwa, Balakonte, Dumbia.
Dom.
Dumbia ni kiungo ambaye anaweza kutumika kama box to box.
Okay.
Dumbia sifa yake kubwa mipira ya chini. Akiwa katika ligi kuu ya Jamhuri ya Cheki, unataka tumsambue huyu? Wacha tupite, tutachambua katika session maalum. Anyway, Dumbia yeye pia sio mshambuliaji kinara.
Ndio.
Kwa mawazo yangu, kwa mtazamo wangu, huku kote huku Yanga kulikuwa kuzuri, ndio maana walitengeneza nafasi nyingi zaidi pa mechi kuliko timu zote katika ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu. Wastani kwa mechi ni kwa sababu wana wapishi wengi wazuri. Bado tena wameongeza wapishi wazuri zaidi, akiwemo Balakonte, akiwemo Dumbia, akiwemo Shabalala, akiwemo Ekiwa, kwa mujibu wa wewe. Maana najua mimi ni Balakonte peke yake. Sasa bado mimi naona Dube lazima atikiswe kidogo.
Ndio.
Mzize, maana yeye ni forward, lakini kwenye kucheza msimu huu kwenye ligi kuu Tanzania bara Mzize was superb.
Yes.
Kafunga mabao 14, lakini ana assist za kutosha. Kwa hiyo wako vizuri, lakini hata kama wataendelea kubaki ni washathibitisha hapa, nisieleweke vibaya, wachezaji wazuri sana. Lakini wanahitaji kutiwa pressure na mtu mwingine. Ligi lidubwasha fulani hivi zoefu ambayo nafasi zikipatikana anazibadilisha, sio kwa kiwango alichoonyesha Yanga katika kufunga kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu wa asilimia 5.9, kwa sababu hawajitendei haki. Wanatengeneza nafasi nyingi nzuri, halafu hawafungi. Kwenye michuano ya ligi ya mabingwa wao ni wazoefu. Ukitaka kuchomoka pale, uende robo, uende nusu, uende fainali, hatochukua ubingwa. Kwa wasifu wa wachezaji wengi wa Yanga, kwa mwenendo wao, staili yao ya kucheza, mimi naona kama hawajitendei haki katika kutumia nafasi wanazozitengeneza wenyewe. Kwa hiyo usajili huu unaoendelea kwa majina ulionitajia, binafsi naona ni safi sana kwenye maeneo wanaotajwa tajwa hao wachezaji.
Yeah. Yeah.
Lakini nasikitika tu kwamba katika kutajwa tajwa naona kama stori zimefifia juu ya washambuliaji vinara.
Yes.
Nadhani inatosha.
Inatosha.
Shukrani jazila. Mimi naaga kabla hujaniaga.
Na mimi nashukuru sana.
Kweli.
Bana, hayo ndiyo mambo ambayo watazamaji huenda mlikuwa mmemisi kweli kweli, na hiki ndicho ambacho kilifanya nitoke nilikotoka mpaka kuja kumtafuta mzee wa data Ramadhani Mbwaduke, na umepata kusikia mengi na mazuri kutoka kwake. Hakika watu ambao wanafuatilia vipindi kupitia Mbwaduke Stars Sport Next Level wanaenjoy kweli kweli, na hapa unapata nondo juu ya nondo. Hakika nikupongeze wewe ambaye umetuchagua, nikupongeze wewe ambaye umeendelea kuselelea matangazo jadidi kweli kweli yasiyokuwa na shida wala shaka yoyote. Si uchambuzi tu, bali kulikuwa na takwimu juu ya wachezaji ambao wamesajiliwa ndani ya klabu ya Yanga. Na mimi sina la ziada, nyuma ya kamera ni Brown James. Kwa heri.